Mitano tena ya nini? Ya ufisadi, utekaji na mauaji. Hii mitano tena ndo hilo ndo lengo lake Damaria. Hakuna mitano tena tunayoitegemea kupata jambo lolote lililo jema kutoka kwa huyu rais tunayemuona, kwa sababu tumeshaona nia ya dhati ya moyo wake, tumeshaona ni rais ambaye havalue hata uhai wa binadamu. Imeniuma sana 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 kuona rais kabisa, tena mwanamke mama ambaye umezaa, unajua uchungu, unasema kwamba kufa ni kitu cha kawaida. Kifo ambacho kuna binadamu ambaye haogopi kifo. Kifo ni judgment ya mwisho ambayo kila mtu anaiogopa. Yeye anaona kwamba kwa sababu ni watu wengine ambao hawamuhusu, sio watu wa familia zake, sio watu wa nini, wanaokufa na kupotea, yeye anaona kwake ni kitu cha kawaida. Yaani mpaka ikanipa wazo baya, nikasema au anataka kuanza kuongea hivyo ili wananchi waanze kuona kawaida, awapoteze watoto wetu ambao wametekwa huko. Na Maria, moyo wangu umeumia sana. Moyo wangu umeumia sana. Siku ya maandamano Damaria, nilishuhudia mambo ambayo nilishuhudia defender zikibeba watu hata ambao wasio na makosa mtaani kwetu. Damaria, ulikuwa ukitoa tu pua nje ili mradi una mfuko, unasachiwa mpaka kwenye pochi una kitu gani. Yaani usitoke umevaa jeans, usitoke umevaa t-shirt, umevaa tu simple. Yaani defender imeshinda hapo kuanzia jana yake kabla ya maandamano mpaka kesho yake, mpaka kesho kutwa yake, siku tatu almost. Najiuliza hayo mafuta yanayotumika, hawa askari wote hizi posho wanazolipwa ni pesa za Watanzania. Yaani watu ni kusachiwa, ukitoka tu ukiwa na pochi hivi unawekwa pembeni. Mimi namshukuru bodaboda mmoja aliniokoa, maana sasa sijui hata ningekuwa wapi. Yaani unajiuliza hivi, kwani tunafanya kosa kuandamana? Hivi si tunaiongelea nchi yetu? Hivi nani atakayetuongelea nchi yetu tusipoiongelea sisi? Kwa kweli hii serikali inatakiwa kuondoka. Hakuna kusema kwamba sijui hii serikali inaweza akatokea mtu ambaye ni mtu bora, ni mtu sahihi kwenye hii serikali. Hii serikali Damaria imeoza. We need another government. Tunahitaji kabisa serikali nyingine ambayo itakuwa na at least hata na kauchungu kidogo na wananchi wake. Sasa hivi Damaria tunaishi maisha ya yani kama digidigi. Mimi nauza keki zangu, nauza vitu vyangu hapa. Namba ngeni kila siku, nilisema ile space, yani napigiwa namba ngeni, namba ngeni nyingi. Nilikuwa hii wiki nilikuwa siko nyumbani, kuna sehemu nilikuwa nimeenda. Narudi, dada mmoja wa saluni ananiambia, Wise mami, kuna mtu hapa alikuwa ana picha yako, lakini alikuja anatuuliza saluni, mnamfahamu huyu dada anapokaa? Tukamuuliza huyu, sasa mimi nakufahamu. Nikamuuliza, nikahisi machari, mbona huyu mtu mtaani hatumjui? Alafu ni mtu yuko smart smart. Akasema mimi ni ndugu yake, ni ndugu wa huyu dada. Lakini sasa nikamuuliza anaitwa mama nani, akashindwa jina lako unaitwa mama nani. Angepatia tu unaitwa mama nani ningejua ni ndugu yako, ningemwelekeza unapokaa. Yaani wamekuja almost wako karibia kabisa na nyumbani kwetu kabisa. Ana picha yangu, najiuliza picha yangu ameipata wapi? Anauza, tunamtafuta huyu ni ndugu yangu, anakaa mitaa hii, sijaja kwake siku nyingi, natafuta kujua anaishi wapi. Yule dada ananipigia simu, anaambia kuna mtu ana picha yako na anakutafuta hapa, ameshazunguka masaruni yote, anaulizia bodaboda, Kuwa makini. Nikabadilisha namba ya simu, nikaweka namba ya simu nyingine. Siku moja nimepeleka keki Tabata, Damaria, nimempelekea mtu Tabata keki. Nimefika kule Tabata, huyo mtu alipewa namba, yani kuna mtu ambaye nafahamiana naye yuko Mtwara, alinipigia, tuko kwenye grupu la keki, akaniambia huko da kuna mtu anataka keki sehemu fulani, nitakupa maelekezo umpelekee. Nikamwambia fresh. Nimepeleka hiyo oda ya keki, nimefika pale kwenye nilipoipeleka, yule dada aliyeipokea baadaye ananiuliza kwamba ulivyoleta ile keki kuna mtu ambaye alikuwa dukani ameniita akaniuliza nimpe namba yako. Akamuuliza hiyo keki ni tamu, akasema bado sijaionja, unaweza ukanisaidia namba ya huyu dada, nataka na mimi niagize keki. Ananiambia sikumpa namba yako. Nikawaza yaani mtu kuniona tu hapa na inamaanisha watu hapa wote hawajui anaagizaje keki. Wanasema basi tu yani, nikamwambia nikampa namba yako ya Halotel, hakikisha namba yako ya Voda usiweke hewani. Huyu mtu naona kama anakufuatilia, maana hata ulivyokuwa unaondoka anakukazia kama anakufuatilia. Yaani Damaria, mimi naishi maisha sasa hivi kama digidigi.
Siku mbili niko kwangu, siku mbili niko sehemu nyingine. Niko kwa dada zangu na zurura. Naogopa hata kukaa nyumbani kwangu, nikisikia hata mlango geti linagongwa tu naogopa. Waza yani ni kisa tu unaongea labda mambo ya nchi, kisa tu unaongea tu labda mwenendo wa nchi yetu unavyoenda, kisa tu umeongea labda tunataka watoto wetu warudishwe, lakini mtu unawindwa, unawindwa, unawindwa. Nimeshangaa baba mwenye nyumba ananiambia, "Hey, sasa inabidi huu mkataba ukiisha uondoke." Naambia niondoke kwa nini? Ananiambia basi tu unatakiwa uondoke, nataka kufanyia nyumba yangu marekebisho, sitaki kupangisha. Ila kuna tetesi mtu kashaniambia huyu mzee ameambiwa na serikali za mitaa unatakiwa uondoke. Kwa hiyo be careful. Yaani kuna wanakutafuta muda wowote, be careful. Damaria, mimi saa 12 nimesharudi nyumbani. Nikisharudi ndani mpaka naogopa kutoka, kila kitu namtuma mtoto wangu dukani. Lakini unajiuliza haya maisha ni mpaka lini? Tutaishije? Huu hasama mpaka lini? Hao huyu nimsikia kaka mmoja anasema hapo sijui marafiki ndo wanatuuza. Ni wawa viongozi wetu wa serikali za mitaa, dada Maria. Kwa sababu tunaenda kuomba vitambulisho, wanatufahamu vizuri, wanatufahamu full name zetu. Hawa hawa ndo wanafatwa, mtu anatafuta picha yako papu, wanampelekea huyu unamfahamu ndio. Kwa tunatakiwa kuwa makini sana na kila mtu ujilinde, jua kwamba hatuko samani. Uongozi wa jiwe ulikuwa ni beta kuliko wa huyu mama. Huyu mama anakuinda kimya kimya, watu wanakuinda kimya kimya kila unapoenda. Yaani mimi nikiwa natoka nikiona hata mtu nyuma yangu anakuja, napata wasiwasi. Napata wasiwasi, sema unataka nitekewe hapa kwenye kauchochoro. Watu tunaishi roho ziko mkononi. Maisha ni magumu. Ukitoka kutafuta riziki yako ya kila siku napo bado ni shida. Yaani maisha yamekuwa hutaki kuongea kwamba kuna kero fulani fulani. Mimi kuna sehemu nipo, kuna shule naiona. Shule hiyo kabisa yani ipo watoto mpaka saizi wanakaa chini mavumbini, mimi nawaangalia tu. Lakini hutakiwi hata kuongea, ukiongea tu watu wanaanza kukusaka chini chini, watu wanaanza kukusaka mdogo mdogo. Haya maisha Damaria yameshatuchosha. Mimi binafsi nimechoka. Nimechoka yani mpaka nakata tamaa. Mimi ni mjasiriamali, sina freedom ya kufanya biashara yangu. Naogopa mtu anaweza akakuagiza keki kumbe ndo anakutrack hivyo hivyo, akutrap akukamate. Yaani mimi naogopa, naishi maisha ya shida, huwezi kuongea, huwezi kufanya nini. Yaani kwa kweli huyu mama ametuweza Watanzania. Na Watanzania tukiamua kumpa hiyo mitano tena, tujiandae cha moto. Tukatae Watanzania. Mimi naomba tena Chadema walete maandamano mengine, hata tukitoka tukakamatwa, hao wawili watakao kuweza kutoka forward wataonekana kama wanawakilisha wananchi. Kuna kitu kipo Tanzania, kuna jinsi wananchi wanatakiwa kuelezea hisia zao, hata kama wakitoka wakakamatwa wote wakabaki hata wanne watakao survive kutoka pale wakawakilisha mawazo yao, watakuwa wametuwakilisha wananchi. Maandamano yaendelee, nani stop, hii inatoka ipo siku, ipo siku, ipo siku hawatatuweza watu wote, watatukamata, watatukamata, watatuzuia, watatokea vizingiti. Mwisho wa siku, ipo siku tu nguvu ya umma itashinda, kwa sababu hakuna ambacho kinaweza kuinyoosha hii serikali. Hakuna Damaria, hakuna njia yoyote ile, kwa sababu kila nyenzo ambazo tunaweza kutumia wananchi zimekamatwa. Kwa tutumie nguvu zetu na sauti zetu kutoka front. Sisi ndo tutakaoinyosha hii serikali. Tunahitaji mtu wa kutuweka pale mbele. Yameitwa maandamano mara ya kwanza, ndo hivyo hayakufanikiwa, yaje na mengine na hivyo hivyo. Ipo siku tu watatuzuia kwenye mageti, watatuzuia vichochoroni, lakini ipo siku tutapishana hapo hapo White House hapo tutapishana. Watu tumeshachoka, hatuna cha kupoteza, maisha yameshakuwa magumu. School fees huko, nimeenda shuleni Damaria, karibia wanafunzi wote wamefukuzwa school fees. Karibia wanafunzi wote, tumeitwa kikao cha wazazi, walimu, wanafunzi wote wamerudishwa, kila mzazi anadaiwa. Bado ukitaka utoke uende kustruggle kutafuta hata pesa tu ya kumlipia mtoto, bado unawindwa kama digidigi. Maisha yamekuwa magumu, hatutakiwi kuongea, hatutakiwi kufanya nini. Kwa mimi naomba wananchi, sisi ndo tuna huu uwezo. Huyu mama tumkatae, huyu mama hana nia njema na sisi. Umeshasikia anasema kifo ni kitu cha kawaida. Inamaanisha hapo kwa lugha nyingine ni anasema kwamba mtapotea sana, mtakufa sana, kwa sababu mimi kwangu kifo ni kama sisimizi.
Atatuua sana, ataua watu sana, lakini tusichoke. Unajua ukiwa mmoja mmoja ni rahisi kutuhunt ukiwa unaongea mtu mmoja mmoja, lakini tukiwa majority, watu wengi, tunaandika, tunaliposti, mtu anaweka comment pale inaongelea kitu, post inaongelea kitu fulani, tunakuja kwa maelfu, tunaliposti, tuna comment pale, itakuwa at least better kuliko mtu mmoja mmoja, post ya mtu mmoja inakuwa ni rahisi kumtrack na kumuinda. Asante Damaria.
Asante sana.